Juu, na sio Yanga tu, hata msimu ujao kama ataingia Azam, ataingia Namungo, timu za Tanzania ziwe juu. Kama ligi yetu sasa hivi ni ya tano, kwa nini tunashindwa kupeleka timu nne kwenye mashindano makubwa? Yote kwa yote mimi nawaombea.
Unaiona Yanga kwenda kufanya makubwa kwenye michuano hii?
Wakienda kucheza mpira wanafika mbali. Ila kama watakwenda kuangalia mambo mengine na kuangalia uwanja wao wa Dar es Salaam wanavyofanya mambo yao wa Dar es Salaam, kule watafeli. Kule wakacheze mpira. Kule hamna hadithi ya kubebana. Kule kubebana hakuna.
Yanga Kwani Yanga wanapenda kubebana?
Kule hamna kubebana. Kule kubebana mzee hakuna, hakuna Tigo Pesa, hakuna M-Pesa kule. Sawa bana. Kule marefari unaangalia dakika 90 unachezaje mpira, unafungwa, unafungwa. Umetoa draw, umetoa draw. Hamna hadithi. Kwa hiyo Yanga wakiingia mashindano wajue sawa wanaingia kwenye mashindano ya wakubwa. Kwa hiyo nao wakacheze kama wakubwa. Mwisho wa siku watapata matokeo. Kinyume na hapo watachekesha mapema tu.
Lakini unaiona Yanga ya aina gani kila ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa?
Unaona wachezaji wa Yanga wapo vizuri. Hatukatai wachezaji wa Yanga wako vizuri, wana timu nzuri, timu yao, kocha wao ni mzuri na wachezaji wengi wameshazoeana. Labda nahisi kwa sababu la pengo la Faisal. Faisal ni mchezaji muhimu sana. Lakini yote kwa yote nafikiri benchi lao la ufundi na wao wenyewe walivyojipanga wakielewana vizuri watafika mbali, watafika mbali.
Lakini wao kama hawataki kukubaliana kama Simba itafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Sasa sisi ndio tumewabeba wao kwenda mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima waheshimu Simba kwanza. Wajiangalie wao kwanza. Sisi mashindano yetu tushaicheza muda mrefu. Wao wajiangalie kwanza wao wanaweza kufika mbali. Wasiangalie Simba. Hii ukiangalia Simba au timu nyingine unafeli. Wewe ajiangalie kwanza wewe umeshaingia kwenye group stage, unakutana na timu kubwa. Nifanyaje ili nivuke hapa niingie hata robo finali hata nusu finali? Na usiangalie Simba mechi yake anayocheza. Angalia michuano yako wewe unayocheza. Simba tuko kwenye Champions League, wao kwenye shirikisho mashindano yanaruza. Sasa unaiangalia Simba kwa sababu gani? Ukiangalia Simba utafeli. Wao waangalie michuano yao. Wacheze vipi, wa perform vipi ili waweze kufika mbali. Ukiangalia Simba sisi tunaangalia mambo yetu. Sisi Simba tumwangalie mtu. Simba tunaangalia tunakutana na Horoya mechi ya kesho kutwa, tunashindaje? Tutashindaje mechi ya Raja Casablanca hapa Dar es Salaam? Tunaendaje Uganda kucheza na Vipers? Ndio sisi vitu tunajifikiria kwamba hizi mechi tatu za kwanza tunachezaje? Ndio zitatupa jibu kwamba tunakwenda katika hatua gani, kwa sababu mechi mbili katika raundi ya kwanza tunacheza nje, moja tunacheza ndani. Zingine mbili za mwisho tunakuja kumalizia ndani. Sasa sisi ndio tunaangalia hicho, hatuangalie timu nyingine. Hatumwangalii Yanga, sio tumwangalia, tunaangalia sisi kwenye kundi letu tunataka tupite tufike wapi kwisha.
Mfike wapi kwisha. Au tuzungumzie kidogo hii. Wamewasema sana wenzenu kuhusiana na jezi ambayo mlitambulisha juzi pale ya kimataifa. Sema kwamba ile jezi gani ile wana Simba, jezi ya kimataifa, eti jezi kama imemwagiwa mchuzi.
Jezi sisi hatuendi kwenye mashindano ya urembo. Sisi tunaenda kwenye mashindano tena Champions League. Unapotaka kutoa jezi nyingine tofauti na ya msimu, kwanza unawachanganya hata wapenzi. Hata mdhamini mwenyewe unafikiri unamchanganya. Ndio maana umeona hata walichokitoa walichofanya Simba, jezi inaweza kuuzwa tarehe 15. Sio kwamba kwa matakwa ya mwenye labda wapenzi, hapana. Ni matakwa ya mwekezaji pamoja na timu pamoja na Mbeti wenyewe kwamba kuna jezi tayari iko sokoni ambayo ina hiti sana. Unaingiza jezi nyingine tena unafanyaje? Kwa unachofanyika pale tarehe 15 watu wanaona jezi, tarehe 17, 18 wanaingia uwanjani. Umeona? Wanakutana na mechi kubwa ambayo tutavaa Visit Tanzania. Umeona? Baada ya hapo tunatulia tena tunavaa jezi zetu za kawaida Mbeti. Mwisho wa siku tunakutana tena na mechi nyingine tena tunavaa tena Visit Tanzania. Umeona? Kama mdhamini alivyopanga, kama Simba alivyopanga, kama wachezaji walivyopanga na kama timu ilivyopanga. Kwa yote kwa yote sisi hatuangalii kwamba eti jezi mbaya. Jezi mbaya umeiona? Ile kwenye uzinduzi hatujaivaa. Lakini sioni mimi kwa kwangu mimi nilivyoiona kwenye uzinduzi wa jezi, jezi yetu iko vizuri. Iko vizuri.
Jezi yenu iko vizuri sana. Wananchi wanakuambia kwamba inapokuja masuala ya jezi ya sio wa kushindana na sisi tena. Yaani sio wa kushindana na wao tena, level zao ni nyingine.
Ukumbuke kwamba hizi jezi haichezi mpira. Jezi haichezi mpira. Mpira unacheza uwanjani. Kwanza kwa jezi yako ya urembo ukoja kutapika hapa hapo taifa kwenye mashindano makubwa. Sisi hatuangalii jezi, sisi tunaangalia mpira uwanjani. Kwa sababu jezi haichezi. Yote kwa yote, kama wao wana jezi nzuri, sisi tuna jezi mbaya. Mashindano yanaanza kesho kutwa, tutajua kwamba mwenye jezi nzuri yupi, mwenye ambaye kaenda kwenye mashindano ya urembo nani, kaja kwenye ligi nani. Ndio tutajua kesho kutwa hapa.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba, una lipi la kuambia Brother Albert?
Mashabiki wa Simba waiombee timu yetu, tuiombee timu yetu. Imesafiri safari ndefu, ule uwanja hatuja kucheza. Kwa yote kwa yote nafikiri mashabiki wanategemea dua na sala kutoka kwetu ambao tuko nyumbani. Mimi binafsi naombea sana kwamba mchezo wanaoenda kucheza, Mwenyezi Mungu awajalie wacheze salama, wasipate majeraha. Umeona bana, lakini na imani ushindi utakuwepo.
Brother Albert, shukran sana.
Pamoja sana.
Bwana yako ya Simba Sports Club, lakini pia tukumbuke mtani.
Wako Dar es Salaam Young African naye yuko kimataifa na anacheza tarehe 12. Baada ya wewe kucheza tarehe 11, tarehe 12 anakitupa mtani wako Tunisia. Yanga kila ukiangalia safari yao hiyo kimataifa unaiona wapi safari hii?
Mimi kwa kweli bwana siwezi kusema kitu ngawa mnafiki.
Mwana mimi nawatakia kila la kheri. Naitakia kila la kheri timu yangu ya Simba, nawatakia kila la kheri na Yanga vile vile, nao katika mashindano hayo nao wafanye vizuri, kwa sababu timu zetu zote ni za Tanzania, zikishinda ni sifa kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi sio kwamba naombea mabaya na mtani vile vile, mimi nataka timu zote tufanye vizuri, Simba afanye vizuri na Yanga afanye vizuri vile vile. Lakini sasa nakuja wakati mambo ya utani ile uzalendo, huyu anamcheka huyu, huyu anamcheka huyu. Umeona, hii ndio mambo ya kisports ya kwetu sisi hapa Tanzania, umeona bwana. Lakini mimi kwa kweli nitafurahi timu zote zifanye vizuri.
Lakini wananchi wanakuambia wao wana timu bora sana safari hii kuliko hata nyie ambao mnashiriki nao wote michuano ya kimataifa.
Sasa singoja tu mashindano yaanze, atajulikana nani bora. Simba ni bora ama ni mtani ni bora. Umeona bwana? Wacha mashindano kesho kutwa bwana, sio mbali. Tutajulikana hapo.
Hivi ukiangalia Yanga ilishia kuumizwa na matokeo ambayo Yanga aliyapata kwenye michuano ya kimataifa. Yaani ulifanya vizuri akakuumiza, ukaona inakuwaje Simba sisi hatufanyi kama wanaofanya Yanga.
Hapana. Sisi kwa mashindano
ya kombe la Afrika
sisi tuko zaidi sana.
Umeona, tushaingia mpaka nusu finali, tushaingia robo finali, tushaingia mpaka finali kombe la shirikisho. Umeona bwana, sisi ni zaidi Simba. Maajabu tunafanya sisi. Umeona, mtani hafanyi. Umeona bwana, sisi tunapigwa hapa 4, tunakwenda kumpiga mtu Zambia 5. Haijawahi kutokea. Umeona bwana, vitu wanavyofanya Simba kwa kweli hasa. Umeona bwana, kitu kimoja Simba anachokifanya ni cha maajabu sana. Umeona bwana. Sasa mtani yeye ajitahidi naye vile vile. Umeona, ajitahidi afanye vizuri naye.
Wanakwambia ya kwamba huu ni mwaka wao. Na Yanga wanasema ya kwamba wao ndio watakuwa klabu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la shirikisho, lakini pia ndio itakuwa klabu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa virabu na sio nyingine yoyote.
Mwaka jana alisema hivyo hivyo.
Wataingia mpaka kombe la klabu bingwa, wataingia mpaka fainali.
Na matokeo yake yako wapi?
Wakaja wakaangukia huko huko kwenye kombe la shirikisho. Umeona? Kusema kila mtu anasema, kujigamba kila mtu anajigamba. Mimi nitajigamba Simba, mwana wao watajigamba, lakini nataka siku ya siku tuone nani atafanya vizuri. Umeona, ni wao au ni sisi? Umeona bwana? Na chote kinachotakiwa tulete kikombe. Umeona bwana? Ipo hapo ndio itakuwa sifa kubwa sana. Sisi tumeingia mpaka finali na kikombe kimetutoka hapa hapa. Cha shirikisho kimetutoka hapa Dar es Salaam. Mwaka 93 si 94. Tulifungwa hapa na Stella ya Abidjan. Na Bolizozo 2-2, kikombe kikaondoka iko. Umeona bwana? Nani alitegemea kama sisi siku ile tutafungwa ile mechi ya finali? Na tulifungwa. Na huu ndio mpira. Umeona bwana? Sasa sianze kujigamba wewe. Baadaye tena baadaye akaanza kusema ndio mara yetu ya kwanza kushiriki. Umeona bwana? Baada ya miaka 24 ndio mara yetu ya kwanza, ndio fundisho tu, baadaye mwakani tutafanya vizuri.
Too late.
Umeona bwana, mkishatolewa tena hamna, itakuwa historia tu basi.
Mtani wake ukiwa kwanza kuleta kombe hapa na wewe ukiwa bado, hiyo utajisikia?
Nitajisikia raha vile vile. Kwa nini? Umeona, nitasema kwamba nitajisikia raha kwamba mtani kaleta kombe la Afrika, kaleta kombe la shirikisho. Umeona bwana, nitasikia raha vile vile. Kwa nini nitaona wivu? Sitaona wivu. Umeona bwana? Na nitawapongeza kama kawaida yangu. Mimi kama kawaida yangu mtu bwana, mimi nitawapongeza. Umeona, wala sina wasiwasi wote.
Wewe unawaombea mazuri wenzako, lakini wenzako wanakuambia kila mmoja abebe mzigo wake mwenyewe kimataifa.
Sawa, na mimi nimezungumza kwamba kila mtu abebe mzigo wake. Umeona bwana, mimi nimezungumza mimi mwenyewe kwamba bwana, kila mtu abebe mzigo wake. Umeona bwana, siku ya siku atajulikana nani zaidi, ama Simba ama mtani.
Haji.
Manara anakuambia Yanga ndio klabu ambayo itatengeneza historia ya kubadilisha historia ya Tanzania kwa vilabu, sio timu nyingine yoyote.
Haji ndio kawaida yake. Haji ndio maneno yake kila siku hayo.